Tukio hilo la kusikitisha lilitokea Oktoba 26 mwaka jana katika eneo la Kurasini Ufundi, wakati watoto hao wakiwa wanacheza katika eneo la nyumba yao, lakini ghafla waliondoka kwenda kununua pipi majira ya saa 6 mchana, lakini walivyoondoka hawakurudi. Ndipo familia mbili ya watoto hao waliotajwa kwa majina ya Rafael Sami na Julius Dominic kutoa taarifa katika kituo cha polisi Kilwa Road, lakini licha ya kutolewa kwa taarifa hiyo hakuna kilichofanikiwa, na ilipofika April 26 mwaka huu ndipo mabaki ya mafuvu yao yakaokotwa katika eneo la Mbozi Road Keko viwandani, yakiwa yamewekwa katika mfuko mmoja pamoja na nguo walizovaa na kamba, bila kujua nani alihusika na tukio hili la kikatili.
Kisichofaa yanipasa kurudi, nitarudi na kusema Baba yangu nisamehe.
Padri Timothy Mtenga wa kanisa la Roman Catholic parokia ya Mtakatifu Maurice Kurasini amekemea watu wanaotumiwa na shetani ili kuwafanyia vitendo vya ukatili wenzao, kwani watoto hao walikuwa bado ni wadogo na hawajui chochote, huku wazazi watoto hao wakieleza kuumizwa na vifo vya watoto wao.
Huo tukiwa na huzuni mkuu kuondokewa na hawa watoto ambao ni watoto wadogo, watoto wadogo. Hatuwezi kuzungumza mengi, hata tukiambiwa tuandike mtiririko wa maisha yao, pengine tutakwama sehemu fulani ambayo sio ndefu sana. Hatuwezi kusema labda wamesoma shule ya msingi, wamemaliza shule fulani, wakaenda sekondari fulani, wakafanya kazi sehemu fulani. Hatuwezi kuyaandika hayo kwa sababu ni watoto wadogo, na hivi tunamuona mwanadamu aliyetekwa zaidi pengine na huyu mwovu alivyokuwa hana huruma.
Mimi ni mzazi wa Julius, mtoto Julius. Sina cha kusema, ukizingatia watoto wenyewe ni wadogo, inauma sana, inauma sana kwa kweli.
Nilikuta miili ya marehemu ikiwa katika hali sio ya kuridhisha, ikiwa imeharibika sana. Ndio.
Wanadai kwamba mlikuta miili ikiwa katika ni mafuvu.
Ndio, ni mafuvu. Huwezi kutambua kupitia nguo zao tu.
Licha ya ITV kupata taarifa kuwa uchunguzi uliofanywa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kubaini kuwa mafuvu yaliyopatikana yalikuwa ni ya watoto hao, lakini ITV ikaenda pia kwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro ili kutaka kujua matokeo ya uchunguzi wa jeshi la polisi tangu Oktoba mwaka jana, na je, kuna waliokamatwa kuhusika na tukio hili?
Ni kweli hao watoto wawili ambao ni kwa majina yao huyu Rafael Sami na Julius Dominic, wote wana umri wa miaka mitatu. Hao walipotea toka tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka jana. Lakini niseme tu kwamba baada ya kupotea mchana, wazazi wao walileta taarifa polisi, tulifanya upelelezi, lakini baada ya takriban miezi kama minne mitano ndio tukapata taarifa kwamba kule Chang'ombe kiwandani wameonekana kuna mafuvu ya watu kama wawili. Kwa hiyo tulifuatilia tukachukua ile mafuvu na kupeleka kwa mkemia mkuu. Baadaye imebainika kwamba wale watoto ni kweli ni mafuvu ya binadamu, na bahati nzuri kwa kuna nguo za wale watoto wametambuliwa. Lakini niseme tu kwamba ni tukio ambalo tulifanya juhudi sana kuwatafuta wahusika, lakini mpaka sasa hatujawa na mafanikio makubwa sana.
Mtazamaji, ni msiba ambao umeonekana ukihuzunisha ndugu, jamaa na marafiki. Mtoto Julius pamoja na Rafael wanadaiwa walikuwa wanacheza katika mazingira ya nyumbani na wakatoweka tu kwa muda mfupi, lakini wazazi, ndugu na jamaa wamekuja kuta mafuvu yao yamewekwa katika mfuko mmoja na mavazi waliokuwa wamevaa pamoja na kamba, jambo ambalo limehuzunisha wengi na wengi wanahoji ni nani aliyefanya ukatili kama huu. Kutoka eneo la Kurasini Ufundi jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.